Siku ya Jumanne itakuwa ibada ya ajabu ambayo haijawahi kutokea, na ibada hiyo itakuwa ni ya kuharibu roho zinazochelewesha watu kuelekea kwenye hatima zao.
Amen. Amen.
Kuna watu wanacheleweshwa mpaka wazeeke kabla ya kufanikiwa.
Amina.
Kuna watu wanacheleweshwa hawapati mpaka wanakufa bila kupata.
Yes. Amen. Yes.
Zile roho zinazochelewesha, sema amina.
Amina. Amen.
Kuchelewesha hatima yako, zizamishwe ama zibaki hivyo hivyo.
Zizamishwe.
Itakuwa na ibada ambayo ni ajabu sana, na ibada hiyo itakuwa ni ibada ya divai mpya.
Amen. Yes. Amen.
Sema divai mpya.
Divai mpya.
Wanaokuchelewesha kupata tunapita nao moja kwa moja.
Amen.
Wangapi wako tayari kuwahi kwenye hatima zao?
Niko tayari.
Wangapi wako tayari mambo makubwa yawahi kutendeka kwenye maisha yao?
Amen.
Pale unapoelekea lazima uwahi kufika.
Yes. Amina.
Unachostahili kupata.
Amen.
Unajua raha ya chakula ni kupata chakula wakati njaa inauma.
Amen.
Njaa ikiuma mnaikaacha, hata ukipata chakula huwezi kukifurahia.
Yes. Amen.
Na ndio maana ni muhimu upate muujiza wako wakati sahihi, ambao ndio wakati alioupanga Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Ziko roho katika familia ambazo zinachelewesha maisha ya watu.
Amina.
Yesu amenifuata hapa, ameniambia hiyo siku ya Jumanne ndio siku amepanga kuziondoa hizo roho zinazochelewesha maisha ya watu, na ibada hiyo itakuwa ni ibada ya divai mpya.
Amen. Amen. Mpya. Yes.
Fanya fujo kidogo kwa jirani, mwambie divai mpya ina mambo mapya na matukio mapya yanakwenda kutokea katika maisha yangu.
Divai mpya ina mambo mapya na matukio mapya yanakwenda kutokea katika maisha yangu.
Uko tayari yafanyike?
Niko tayari.
Uko tayari yatokee?
Niko tayari.
Uko tayari yafanyike?
Niko tayari.
Basi itakuwa ni mambo ya ajabu sana. Maradhi na matatizo yote yanayokusumbua yatakwisha papo kwa sema amina ya radi.
Amen. Papo. Amina.